الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ni tarehe 24 mwezi wa Jumada al-Akhira mwaka 1446, sawa na tarehe 25 ya mwezi wa 12 mwaka 2024 miladia. Tunaendelea na risala hii mufida, Ma hiya salafia, risala iliyotungwa na fadilati Dr. Sheikh Abdullah Ibn Abdurrahim al-Bukhari hafidhahullahu ta'ala. Tulianza risala hii mwezi uliopita, tukafikia tulielezea taarifu ya kilugha ya as-salaf, maelezo kamili ya lugha ya Kiarabu kuhusu neno as-salaf. Al-muallif hafidhahullah amewaelezea maulamaa wa lugha, baadhi ya maulamaa wa lugha walioelezea kalimatu salaf katika lugha ya Kiarabu kwamba as-salaf, as-sin wal-lam wal-fa, aslun yadullu ala taqaddumin wa sabqin, ni asli inayofahamisha kutangulia. Kwa hiyo lafdhatu salaf kwa lugha ya Kiarabu inamaanisha almutaqaddim wasabiq, aliyetangulia. Na salaf ni jamii ya salif, almufrad ni salif, wayujmau kadhalika ala aslaf wa suluf wa sulaf. Idhan as-salaf almutaqaddim wasabiq katika lugha ya Kiarabu neno as-salaf. Qala al-Imam al-Baghawi rahimahullah fi tafsiri al-aya faja'alnahum salafan wa mathalan lil-akhirin, qala as-salaf man taqaddama min al-aba, na waliotangulia katika kina baba ndio as-salaf. Faja'alnahum mutaqaddimin liyatta'idha bihi al-akhirun, tukawajalia na wenye kutangulia ili wapate mauidha wale wa mwisho waliokuja nyuma. Wa minhu qawluhu ta'ala wa an tajma'u baina al-ukhtayn illa ma qad salaf, pia ni haramu kukusanya baina ya dada wawili kuwaoa isipokuwa waliotangulia, ai ma taqaddama min fi'likum, ilivyotangulia katika vitendo vyenu. Idhan neno hili la salaf limetajwa katika Qur'ani, lakini pia limetajwa katika hadithi ya Mtume sallam as-sahih. Al-Hafidh an-Nawawi rahimahullah fi sharhi sahihi Muslim akielezea kauli ya Mtume sallam, fa innahu ni'ma salafu ana laki. Mtume sallam alipomwambia binti yake Fatima, fa innahu ni'ma salaf ana laki, hakika bora yaliyotangulia ni mimi kwako wewe. Qala as-salafu almutaqaddimu wa maanahu ana mutaqaddimun quddamaki fataridina alayya, mimi ni mwenye kukutangulia mbele yako, fataridina alayya, kisha wewe ndio utakunywa kwangu baada ya mimi. Mtume sallam akimwambia binti yake Fatima, kama tulivyoelezea kisa cha hadithi hii. Pia akaeleza almuallif hafidhahullah nukta ya pili, man humu salafu istilahan, ni kina nani salaf kwa istilahi ya maulama.
Faqala as-salaf ma madha ma'ana anna as-salafa fi al-lugha man taqaddamaka wa sabaqaka fi sinni wal fadli. Salaf katika lugha ni wale waliokutangulia kwa umri na kwa fadli, ni wale waliokutangulia kwa umri na kwa fadli. Qala Allahu jalla fi ulah والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Akiwaelezea salaf kwa istilahi ya maulamaa kwamba ni hawa wale waliotangulia wa mwanzo ambao ni muhajirin na ansar na waliowafuatia hao kwa wema. Allah amewaridhia na wao wamemridhia Allah, na Allah amewaandalia mabustani ambayo hupita mbele yake mito ya maji hali ya kukaa milele humo. Huko ndiko kufuzu kukubwa. Kwa as-salaf kwa istilahi ya maulama ni sahaba watabi'un wa atba'u tabi'in. Neno salaf kwa istilahi ya maulama ni hao alqurunu thalatha almufaddala, karne tatu bora, karne ya Mtume sallam, masahaba, kisha tabi'un, kisha atba'u tabi'in. Hawa ndiyo as-salaf. Wa fi sahihain an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, bora ya watu ni watu walio katika karne yangu, yani sahaba. Thumma alladhina yalunahum, kisha wanaowafuatia hao, yani tabi'in. Thumma alladhina yalunahum, kisha wanaowafuatia tabi'in ambao ni atba'u tabi'in. Hawa ndio as-salaf fi istilahi ulama, katika istilahi ya maulama. Aliposema Sheikh Al-Bukhari hafidhahullah, lakin huna hahuna su'alun muhimun wa huwa hal at-tahdid az-zamani الوارد في حديث ابن مسعود وعائشة وغيرهما من الأحاديث كاف في تحديد معنى السلف اصطلاحا؟ بمعنى آخر، هل كل من عاش في ذلكم العصر المبارك يكفي أن يكون من السلف الصالح الذين يقتدى بهم؟ Je, kila aliyeishi katika zama hizo zenye kubarikiwa, zama za masahaba na tabi'in na atba'u tabi'in, je, kila aliyeishi katika zama hizo pia inatosha kuwa ni katika salafu saleh ambao wanafuatwa? Akajibu swali hilo kwa kusema la qat'an, si hivyo kabisa. Si kila aliyeishi katika zama hizo ni katika salafu saleh. Kuna wengine ni salaf lakini si salihin. Abu Jahl si aliishi katika zama za masahaba? Je, ni katika salafu saleh? La. Kwa hiyo si kila aliyeishi katika zama hizo ni katika wanaitwa as-salafu saleh wote, bali kuna wengine wametoka katika manhaji hii, wao ni salafu talih, salafu waovu, si salafu wema. Ni wale ambao hawakuwa wanafuata manhaji hii ya Mtume sala sallam na masahaba wake ya kuwafiki Quran na Sunna kwa ufahamu wa masahaba. Kwa hiyo hao hawamo katika salafu saleh. Idhan as-sabqu az-zamaniyu laysa kafiyan fi an yakuna ar-rajulu min as-salafi salih, utangulio wa kizama hautoshelezi kuwa mtu ni katika watu wema waliopita, kwamba yeye ameishi katika zama za masahaba na si sahabi, au ameishi katika zama za tabi'in na hayumo katika mfumo huu wa mtume na manhaji hii. Kwa hiyo utangulio wa kizama hautoshelezi kuwa mtu ni katika watu wema waliopita.
Waqad akhraja al-Imamu Muslim fi muqaddimati sahih an Ali ibn Shaqiq rahimahullahu ta'ala annahu qala: sami'tu Abdallah ibn al-Mubarak yaqulu ala ru'usi an-nas da'u haditha Amr ibn Thabit fa innahu kana yashtumu as-salaf. Al-Imamu Muslim fi muqaddimati sahihihi kutokana na Ali ibn Shaqiq rahimahullahu ta'ala annahu qala: sami'tu Abdallah ibn al-Mubarak, nilimsikia Abdullah ibn Mubarak al-Handhali yaqulu ala ru'usi nnas, anasema mbele ya watu, da'u haditha Amr ibn Thabit fa innahu kana yashtumu salaf, wacheni hadithi za Amr ibn Thabit, kwani alikuwa akiwatusi na kuwatukana as-salaf. Da'u haditha Amr ibn Thabit fa innahu kana yashtumu salaf, wacheni hadithi za Amr ibn Thabit kwani alikuwa akiwatukana as-salaf. Qultu was-salafu fi hadha al-maqam hum as-sahabatu la ghayru radiyallahu anhum. Salaf katika makamu haya ni masahaba peke yao radiyallahu anhum. Kwa hiyo huyo alikuwa akiwatukana masahaba radiyallahu anhum, hadithi zake hazichukuliwi. Waqad bayyana hadha al-istilaha an as-salafiyya adadun min al-ulama, wameweka wazi istilahi hii akusudia na kusudia salafia idadi kubwa ya maulama. Wameweka wazi maana ya istilahi hii ya salafia adadun min alulama, kundi kubwa katika maulama. Famathalan qala imamu ahli sunna Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala wa radiya anhu fi risalatihi almashhura bi usuli sunna, amesema imamu watu wa sunna Ahmad ibn Hanbal rahimahullah wa radhiya anhu katika risala yake mashhura inayojulikana kwa jina la Usuli Sunna. Qala rahimahullah: usulu sunnati indana atamassuku bima kana alayhi ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam waliqtida'u bihim. Al-Imamu Ahmad rahimahullah yaqul: usulu sunnati indana, misingi ya aqida kwetu. Usulu sunnati indana, misingi ya aqida kwetu, atamassuku bima kana alayhi ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni kushikamana na ile manhaj waliokuwa nayo aliyokuwa nayo masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Usulu sunnati indana, misingi ya aqida kwetu ahli sunna, atamassuku bima kana alayhi ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni kushikamana na manhaj waliokuwa nayo masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, waliqtidau bihim, na kuwafuata hawa masahaba. Hadhihi usulu sunnati indana, misingi ya aqida kwetu ni kushikamana na manhaj waliokuwa nayo masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, waliqtidau bihim, na kuwafuata masahaba hao, kuwafuata katika akida yao, kuwafuata katika manhaji yao, kuwafuata katika menendo yao na akhlaqi zao. Waqala al-allamatu as-Safarini rahimahullah fi Lawami' al-Anwar: al-muradu bimadhhabi as-salaf ma kana alayhi as-sahabatu al-kiram radiyallahu anhum wa a'yanu at-tabi'in lahum bi ihsan wa atba'uhum wa a'immatu ad-din mimman shuhida lahu bil imama wa 'urifa 'idhamu sha'nihi fi ad-din. Al-Allama As-Safarini rahimahullah katika kitabu chake Lawami al-Anwar yaqulu al-muradu bimadhhabi salaf, muradi wa madhehebu ya salaf, ma kana alayhi as-sahabatu al-kiram radiyallahu anhum, Ni manhaj na madhehebu waliokuwa nayo masahaba watukufu radhiyallahu anhum, wa a'yanu tabi'ina lahum biihsan, na wale a'yan wa tabi'in wenye kuwafuatia masahaba kwa wema. As-sahaba au as-sahabi katika taarif ya muhaddithin, as-sahabi man laqiya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam mu'minan bihi wa mata ala al-iman. Sahabi ni yule aliyekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake na akamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na akafa katika imani yake. Hadha huwa sahabi, man laqiya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi wa mata ala al-iman walau takhalladat alayhi ridda, hata kama iliingia kati ridda, alitoka katika Uislamu kisha akarudi katika Uislamu akafa katika iman, huyu ndio sahabi. Atabi'i, tabi'i nani? Man laqiya as-sahabiyya mu'minan bin nabiy sallallahu alaihi wasallam wa mata ala al-iman. Tabi'i naye ni yule aliyekutana na sahabi akamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufa katika iman. Hadha tabi'iyun. Tabi'u tabi'i man laqiya at-tabi'iyya mu'minan bin nabiy sallallahu alaihi wasallam wa mata ala al-iman. Idhan wa a'yanu tabi'ina lahum biihsan wa atba'uhum, na waliowafuatia tabi'in, wa a'immatu ddin, na viongozi wa dini, mimman shuhida lahu bil imama, katika wale ambao wameshuhudiliwa uongozi wao katika dini, wa urifa idhamu sha'nihi fi ddin, ukajulikana utukufu wa hali yake katika dini. Watalaqa nnasu kalamahum khalafan an salaf, watu wakapokea maneno yao khalaf waliokuja nyuma wakapokea kutokana na hao waliotangulia. Duna man rumia bibid'a, kinyume aliyetuhumiwa uzushi, au shuhira bilaqabin ghairu murdin, au akatangaa kwa lakabu isiyoridhiwa, mithla alkhawarij walrawafid walqadariya walmurjia waljabariya waljahamiya walmu'tazila walkaramiya wa nahwi haula. Intaha kalamuhu rahimahullah. Hawa hawamo katika salaf, hawa hawaitwi as-salafu salih. Katika vikundi hivi baadhi yao ni vikundi vilivyokuwa katika zama za masahaba, vilikuwepo vikundi hivi Khawarij, Qadaria, vilikuwa ndani ya zama za masahaba. Hawa hawaitwi as-salafu salih sababu wametoka katika madhehebu ya Mtume sala sallam na masahaba wake. Walidhalika qal duna man rumiya bibid'a au shuhira bilaqabin ghairi murdin mithla alkhawarij walrawafid walqadariya walmurji'a waljabariya waljahamiya walmu'tazila walkaramiya wa nahwi haula. Hawa ni katika vikundi dhalla vilivyopotea, si katika salafu salih. Intaha kalamuhu rahimahullah. Mahallu shahid, almuradu bimadhhabi salaf ma kana alayhi as-sahabatu alkiram radiyallahu anhum wa a'yanu at-tabi'ina lahum biihsan wa atba'uhum wa a'immatu ad-din mimman shuhida lahu bil imama wa urifa 'idhamu sha'nihi fi ad-din. Hawa ndio as-salafu as-salih. وقال شيخنا العلامة محمد أمان الجامي رحمه الله تعالى وغفر له في كتابه العظيم الصفات الإلهية في ضوء الكتاب والسنة. الصفات الإلهية في ضوء الكتاب والسنة، sifa za Allah katika mwangaza wa Qur'ani na hadithi. Qala rahimahullah, indama tutlaqu kalimatu salaf, linapoachiliwa kalima la salaf, Innama na'ni biha min an-nahiyati al-istilahiyya ashab rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yaqulu Sheikh al-Allama Muhammad Aman al-Jami rahimahullah fi kitabihi الصفات الإلهية في ضوء الكتاب والسنة، يقول: عندما تطلق كلمة السلف، linapoachiliwa kalima la salaf, mtu akisema as-salaf, qala innama na'ni biha min an-nahiyati al-istilahiyya ashab rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hakuna vingine tunawakusudia kwa kalima hilo katika upande wa istilahi, tunawakusudia masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, alladhina hadharu asrahu, wale waliohudhuria zama zake mtume sallallahu alaihi wasallam, fa akhadhu minhu hadha ad-dina, wakachukua kwa mtume dini hii mubashara, moja kwa moja, ghadhan tariyan, hali ya kuwa dini iko safi. Tunakusudia kwa neno salaf, kwa kalimatu salaf, tunakusudia kwa upande wa kiistilahi, tunawakusudia masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, alladhina hadharu asrahu, wale waliohudhuria zama zake mtume sallallahu alaihi wasallam, fa akhadhu minhu hadha ad-dina mubashara, wakachukua kwa mtume dini hii moja kwa moja kutoka katika ulimi wake, ghadhan tariyan, hali ya kuwa ni dini safi, fi usulihi, katika misingi yake, wa furu'ihi, na far'i zake. Hawa ndio tunaokusudia kwa kalimatu salaf. Kina nani? Masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Kama yadkhulu fi hadha alistilah attabi'una lahum alladhina warithu ilmahum qabla an yatula alayhi al-amadu, kama wanavyoingia pia katika istilahi hii wenye kuwafuatia masahaba, pia wanaingia katika istilahi hii ya salaf. Kama yadkhulu fi hadha alistilah attabi'una lahum alladhina warithu ilmahum, wanaingia pia katika istilahi hii ya salaf wenye kuwafuatia masahaba ambao wamerithi elimu zao, kabla an yatula alayhi al-amad, kabla ya kuwa mrefu muda. Walladhina shamilatuhum shahadatu rasuli sallallahu alayhi wasallam lahum, tabi'un ambao imewakusanya au umewakusanya ushuhuda wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam alivyowashuhudilia. Tabi'un ambao wamekusanywa na ushahidi wa mtume sallallahu alaihi wasallam alivyowashuhudilia, wa thanauhu alaihim, na sifa zake kwao. Wamesifiwa na mtume sallallahu alaihi wasallam biannahum khairun nas, kwamba wao ndio bora wa watu. Wanaingia katika istilahi ya salaf, manhum attabi'una lahum, wenye kuwafuatia masahaba, alladhina warithu ilmahum, attabi'una ambao wamerithi elimu za masahaba, kabla an yatula alayhi al-amad, kabla ya kurefuka muda. Walladhina shamilatuhum shahadatu rasuli sallallahu alaihi wasallam, tabi'un ambao umewakusanya ushuhuda wa mtume sallallahu alaihi wasallam alivyowashuhudilia kwamba ni watu bora, wa thanauhu alaihim, na sifa zake kwao, biannahum khairun nas, kwamba wao ndio bora wa watu. Imepita hadithi ya mama Aisha radhiyallahu anha na hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Hii ni hadithi ya Ibn Mas'ud. Hadithi ya mama Aisha iliyopita, saala rajulun an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtu mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayu nnasi khairun, watu gani ni bora sana? Qala, Mtume akajibu, alqarnu alladhi ana fihi, watu bora ni ile karni ambayo mimi niko katika karni hiyo, karni ya masahaba. Thumma thani, kisha karni ya pili. Thumma thalith, karni ya pili kina nani? Attabi'un. Thumma thalith, karni ya tatu kina nani? Atba'u tabi'in.
Hadhihi hiya alqurunu thalatha almufaddala, na ndiyo as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Haya ni maneno ya nani? Sheikh al-Allama Muhammad Amani al-Jami rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake hicho As-Sifatu al-Ilahiyya fi Dhawi al-Kitabi was-Sunna. Fadhakara al-hadith al-mutaqaddim, akataja hadithi hiyo iliyotangulia, kama yashmalu listilaha tabi'i tabi'in, kama inavyokusanya istilahi hiyo pia inakusanya tabi'i tabi'in, wale waliokuja baada ya tabi'in, pia istilahi hii inawakusanya. Mnielewa? Qala wa huwa lafdhun mustalahun alayhi, hili ni lafzi ambalo maulama wamewafikiana, istalahu alayhi. Waqad dhahara hadha alistilahu washtahara hina dhahara an-nizaa, ilidhihiri istilahi hii ya salafu saleh na ikatangaa wakati ilipodhihiri ikhtilaf. Wadara haula usuli ddin baina alfiraqi alkalamiya, ikazunguka ikhtilafu hiyo katika misingi ya dini baina ya firaqi alkalamiya, vikundi hivi vya kibid'a. Ikazunguka istilahi hii baina alfiraqi alkalamiya, wa hawala aljamiu lintisaba ila salaf, wakajaribu wote kujinasibisha na salaf. Vikundi hivi vyote vya alkalamia vikajaribu kujinasibisha na salaf. Wa alana anna ma huwa alayhi huwa ma kana alayhi salafu salih, kila kikundi katika hivyo kikatangaza kwamba manhaji walionayo ndiyo manhaji waliokuwa nayo hao as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Baina ya vikundi hivi vya kibid'a, kila kikundi kikadai kwamba manhaji walionayo ndiyo manhaji waliokuwa nayo kina nani? Masahaba as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim, ambao ni masahaba na tabi'un na atba'u tabi'in. Wanielewa? Kullun yad'i waslan bilaila wa Laila la tuqirru lahum bidhaka. Hamjafahamu eh? Idhan kila kikundi kinadai kwamba wao manhaji yao ndiyo manhaji waliokuwa nao hao salafu saleh, kumbe sivyo, wote hawamo, wote hawamo. Umeelewa? Kila mmoja katika kikundi, kila mmoja anadai mahusiano na huyu Laila. Laila hamkubali yoyote katika hao wanaodai. Wa Laila la tuqirru lahum bidhaka. Ndio vikundi hivyo vya kibid'a vilivyodai kwamba eti manhaji yao ndiyo manhaji waliokuwa nayo as-salafu saleh. Hasan al-Banna pia alidai hivyo, raisul hizbiyin fil alam Hasan al-Banna alidai hivyo kwamba itikadi yao ndiyo itikadi ya salafu saleh, wakati sivyo, mbali kwa mbali, baina samai wal ardh. Sarat musharriqatan wa sitta mugharriba shattana baina musharriqin wa mugharibi. Mfahamu eh? Idhan qala Sheikh Muhammad Aman al-Jami rahimahullah, fa idhan la budda an tadhhara wal halatu hadhihi usus wa qawaid wadhihatul maalim. Kwa hiyo ikawa ni lazima idhihiri katika hali hii, lazima idhihiri wal halatu hadhihi, na hali hii lazima idhihiri misingi madhubuti iliyo wazi alama zake, inayothibitisha misingi hii kina nani wanaofuata salafu salih manhaji yao sahihi, kina nani warongo. Lazima ithubutu misingi madhubuti iliyo wazi alama zake, wa thabitatun lilittijahi salafi, misingi yenye kuthubutu kwa mwelekeo huu wa kisalaf, hatta la yaltabisa al-amru ala kulli man yuridu liktidaa bihim, ili mambo yasitatize kwa kila anayetaka kuwafuata hao salafu salih, wayansuju ala minwalihim, na kufuata manhaji yao na mwenendo wao kwa kukiwekwa misingi madhubuti.
Maulama wakaweka misingi madhubuti ambapo wanatoka wote hao wanaodai kwamba manhaji yao ndiyo manhaji ya salafi saleh, wakabaki wale wa kweli katika manhaji hii, wale salafiyun ala aljada, wengineo wote wakatoka nje. Waqala fi mawdhi'in akhar, akasema tena al-Allama Muhammad Amani al-Jami katika mahali pengine katika kitabu hicho hicho As-Sifatu al-Ilahiyya fi Dhawi al-Kitabi was-Sunna, qala wayattadhihu mimma taqaddama anna madlul as-salafiyya asbaha istilahan yutlaqu ala tariqi ar-ra'il al-awwal wa man yaqtaduna bihim fi talaqqi al-ilmi wa tariqati fahmihi wa bitabi'ati ad-da'wati ilayhi. Anasema tena al-Allama Muhammad Amani al-Jami, wayattadhihu, na hubainika, mimma taqaddama, kwa hayo yaliyotangulia, anna madlula salafia, kwamba ufahamu wa salafia asbaha istilahan yutlaqu ala tariqati ar-ra'il al-awwal, imekuwa ni istilahi inayoachiliwa kwa njia ya raili al-awwal ambao ndio masahaba, njia yao ar-raili al-awwal, wa man yaqtaduna bihim, na wanaowafuata hao masahaba, fi talaqi al-ilmi, katika kupokea ilmu, wa tariqati fahmihi, na njia ya ufahamu wa ilmu hiyo, wa bitabiati da'wati ilayhi, na kwa tabia ya kuilingania ilmu hiyo. Kuwafuata hao ndio ufahamu wa salafia. Kuwafuata kina nani? Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, katika ufahamu waliofahamu Qur'ani, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na hadithi za mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na tabia na njia ya da'wa. Walifuata da'wa njia gani? Sisi tunatakiwa tuwafuate hao as-salafu salih hata katika njia za da'wa na ulinganizi wa Allah. Qala falam ya'ud mahsuran bidawrin tarikhiyin muayyanin bal yajibu an yufhama ala annahu madlulun mustamirun istimrar alhayah. Falam ya'ud mahsuran, haukuzingatiwa kwamba ni wenye kudhibitiwa, bidaurin tarikhiyin muayyanin, kwa mzunguko wa historia maalumu, bali yajibu an yufhama, bal lazima ufahamiwe, ala annahu madlulun mustamirun, kwamba ni ufahamu unaoendelea, istimrar alhaya, kuendelea kwa maisha ya watu. Wa dharuratu inhisari alfirqati an-najiya fi ulamai alhadithi wassunna, na dharura ya kudhibiti kikundi kitakachosalimika na moto kwa maulama wa hadithi na sunna, wa hum ashabu hadha almanhaj, na hao ndio wenye manhaji hii. Alfirqatu najia ahlul hadithi wa sunna, ndio wenye manhaji hii. Wa dharuratu inhisari alfirqati najia fi ulamai alhadithi wassunna wa hum ashabu hadha almanhaj, dharura ya kudhibiti alfirqati najia, kwamba kudhibiti hilo katika maulama wa hadithi, nao ndio wenye manhaji hii. Wa hiya la tazalu baqiyatan ila yaumi alqiyama. Alfirqatu najia wataifatu almansura, kinaendelea kikundi hicho kubakia mpaka siku ya Kiyama. Akhdan min qawlihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kuchukua kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tazalu taifatun min ummati mansurin ala alhaqi la yadhurruhum man khalafahum wala man khadhalahum. Intaha kalamuhu rahimahullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakitaendelea kikundi katika umati wangu, hakitaacha kuwa kikundi katika umati wangu, mansurina ala alhaqi, kuwa chenye kunusuriwa juu ya haki, la yadhurruhum man khalafahum, hata wadhuru mwenye kuwa khalif, wala man khadhalahum, wala mwenye kuwakosesha nusra hao.
Ila yaumi alqiyama. La yadhurruhum man khalafahum, hakuna atakayewadhuru anayewakhalifu hawa alfirqatu najia wataifatu almansura, wala man khadhalahum, wala mwenye kuwakosesha nusra, hakuna atakayewadhuru ila yaumi alqiyama. Mwisho wa maneno ya al-Allama Muhammad Amani al-Jami rahimahullah. Qultu, yaqulu Sheikh al-Bukhari hafidhahullah, qultu الحديث الذي ذكره رحمه الله متفق عليه من حديث معاوية رضي الله عنه. Hadithi hii aliyoitaja rahimahullah ni muttafaqun alayhi katika hadithi ya Muawiya radhiyallahu anhu. Hadithi hii la tazalu ta'ifatun min ummati mansurina ala alhaqi la yadhurruhum man khalafahum wala man khadhalahum, ni hadithi muttafaqun alayhi. Fa'alimna mimma taqaddama anna ma'na as-salaf istilahan. Anarudia Sheikh al-Bukhari hafidhahullah, anarudia kwamba tumekwisha jua katika aliyotangulia kwamba maana ya salaf kwa istilahi humu sahaba wattabi'un wa man tabi'ahum biihsanin ila yaumiddin. Maana ya salaf kwa istilahi ya maulama ni masahaba na tabi'un na wenye kuwafuatia hao kwa wema mpaka siku ya Kiyama. Wasara ala tariqatihim, na wakenda juu ya njia yao, waktafa atharahum, na wakafuata athari zao ila yaumi alqiyama. Idhan Sheikh ameelezea maana salaf katika lugha na maana salaf kwa istilahi ya maulama. Tumefahamu maana salaf fi lugha na kadhalika maana salaf istilahan. Maana salaf tumeeleza kilugha na pia maana salaf istilahan tumeshabainisha. Mafhumu hadha? Haulai humu salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Amma nahnu as-salafiyun nantasibu ilayhim. Mnielewa? Sisi tunajinasibisha kwao. Sisi sio salaf, sisi ni salafiyun. Mnielewa vizuri eh? Sisi ni salafiyun, sio salaf. Salaf ni hao masahaba na tabi'un na atba'u tabi'in. Amma nahnu nantasibu ilayhim, idhan nahnu salafiyun. Mnielewa vizuri eh? Huwezi kusema sisi ni salaf. Ni makosa. Sisi ni salafiyun. Sawa sawa eh?